Nikukaribishe Love Life Academy, na leo Mungu ametupa neema, rafiki yangu, tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia. Tupo kwenye mahusiano, huenda ni kaka, ni dada, lakini future ya yale mahusiano hakuna, kwa sababu kuna vingi ulitegemea, utarajia na uliamini Mungu ataweza kukusaidia, lakini hakuna matokeo yoyote ambayo umeyapata. Sasa leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba haya mambo 11 ndo yanaweza kukusaidia dada ambaye sasa umebebeshwa mimba au umekataliwa, ni kaka, ni dada umekataliwa, au ni dada umebebeshwa mimba, au upo kwenye mahusiano lakini mahusiano hayana future yoyote. Maumivu ni makubwa kuliko furaha na amani. Matokeo mazuri ni asilimia ndogo sana kuliko matokeo yale mabaya yanayoendelea kwenye maisha yako. Lakini mimi nataka nikupe taarifa hii kwamba hujaumbika hata siku moja uwe ni mhanga wa chochote kinachoitwa mahusiano. Kila mwanadamu aliyeumbwa duniani alikuja apate furaha, apate amani, apate matokeo mazuri na aweze kushinda duniani. Sasa ukiona unashindwa duniani kwenye field tofauti tofauti, jua kuna kitu hakiko sawa. Kitu kama hakiko sawa, yule mwanadamu atapitia changamoto, lakini anapojua siri anaweza kushinda. Nataka nikufundishe haya mambo yazingatie. Cha kwanza, jitenge na uovu, omba rehema. Mamilioni ya watu wengi wanashauriwa wakiwa wanaendelea kuishi maisha yasiyofaa kwamba ndo wanaweza kupata matokeo, lakini kazi ya shetani ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Ukisoma Yohana 10:10. Kwa hiyo mpaka mwanadamu aweze kupata neema, baraka za Mungu, lazima awe tayari kujitenga na uovu, awe tayari kuiacha dhambi, awe tayari kuacha zinaa, kuacha uchafu, kuacha yale mambo yote ambayo yanamfanya yule mwanadamu awe ni kero mbele ya Mungu. Kumbuka kuna kitabu kimoja kinaitwa Isaya 59:1-2, anakwambia mkono wa Mungu haukupunguka utusaidie, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu ya mwanadamu yamemfarakanisha yeye na Mungu. Kwa hiyo baraka za ndoa, baraka za uchumba, baraka za maisha, za chochote kile duniani zilianza kuharibika pale Adam na Hawa walivyomwasi Mungu. Kuna sisi tukizidi kutenda dhambi, ina maana tunajikuta tuna dhambi kwanza za Adam na Hawa, lakini pia tutakuwa na dhambi za wazazi wetu kama walitenda dhambi hawajatubia huo uovu na hawajaziacha, lakini pia tutabeba dhambi zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo jitenge na uovu, utaona mkono wa Bwana. Lakini cha pili, anza kujua thamani yako. Anza kujua thamani yako. Wengi hawajui thamani zao, ndio maana wako tayari kujiachia, kujimwaga, kujiumiza, kujitesa kwa watu ambao hawana muda nao. Kama mtu hana muda na wewe, kama mtu hakuthamini, kama mtu anakuona takataka, wewe kwa nini unamuona kitu cha thamani na unajikomba? Sisemi umchukie, sisemi umwazie mabaya, sisemi umnenee mabaya, au sisemi ugombane, hapana. Lakini mtu kama hakuoneshi thamani kwako, wewe msamehe, mwachilie, usimchukie, lakini ishi maisha yako. Mwanadamu anaposhindwa kuishi maisha yake na maisha yake akayapachika kwenye maisha ya mtu mwingine, yule mtu ana possibility kubwa ya maumivu maisha yake yote. Lakini cha tatu, acha kumlilia na kumtegemea mwanadamu. Maandiko anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa nini leo umemwacha Mungu, lakini huyo mpenzi, huyo mwanamke, huyo mwanaume ambaye anakutesa, anakufanya kama kanyagio, kama bakuli ambalo limepasuka, kama chombo cha mfinyanzi, anakuponda ponda na kuvunja vunja. Kwa nini leo unamuona ni kitu cha thamani na unazidi bado kumlilia, kumhangaikia, kumsumbukia hadi unatoa chozi la damu? Rafiki yangu, stuka, wewe una thamani ndani yako. Usikubali mwanadamu atese maisha yako. Kumbuka hapa duniani unaishi mara moja, baada ya hapo utaondoka. Unachohitaji ni kujua Mungu kile alichokiweka ndani yako ni cha thamani. Kwa hiyo mwanadamu na yeye mwingine anakuhitaji, na yeye anakupenda, anakutaka. Sasa unaposhusha hadhi yako unakanyagiwa, lakini unapojua standard yako, ya maana kila mmoja atakutreat kulingana na wewe unavyojitreat.
Unapojiona hufai, watu watakuona hufai. Unapojiona si wa thamani, watu watakudharau. Unapojiona wewe ni kitu kisichofaa kinacholilia, utazidi kulilia hadi utalilia magugu. Rafiki yangu, badilika. Lakini kitu cha nne, moyo wako 100% mpe Mungu. Maandiko yanasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini Ayubu 22:21 maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mamilioni ya watu leo kwenye uchumba, kwenye ndoa hawana amani kwa sababu walizini, walibeba mimba kabla ya muda, wamehonga kupitiliza, wameanza kulea watu ambao kabla, yani unafanya vitu vya ndani ya ndoa kwenye uchumba, ndio maana majanga hayaondoki ya mahusiano kwenye maisha yako. Lakini pia haumtegemei Mungu kwenye njia zako, ndio maana Mungu amekuacha leo, unahangaika, unateseka, unasumbuka, unaanza kulilia ili upate mke, unaanza kulilia ili upate mume. Ndugu yangu, hayo yote uliumbika kupata kirahisi na bure. Lakini sasa unapoanza kutoa jasho ni kwa sababu umemweka Mungu mbali. Rafiki yangu, kwa nini usimrudie Mungu? Kwa nini usimkiri Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili aweze kukusamehe uovu wako na kuachilia baraka ya Mungu? Lakini kitu cha tano, samehe, achilia na umsahau yule mtu. Yule anayekutesa. Wengi wanapokuwa kwenye uchumba, hata kama amekuzalisha, hata kama ameshakulia vitu, umeshahonga hadi umeshahisi kuchanganyikiwa. Sasa ukizidi pia kulia, ina maana nguvu zako, fedha yako, muda wako vitazidi kuteketea kama majani ya kiangazi. Kwa hiyo jifunze kusamehe, jifunze kuachilia na jifunze kusahau. Hayo ndio mambo yatakayoweza kukusaidia Mungu aanze kutawala moyo wako na kukupa nguvu. Nina neno linasema Mathayo 6:15, 14, 15, anakuambia tusipowasamehe wao makosa yao na sisi Baba yetu hatatusamehe. Lakini ukisoma Luka sura ile ya 6 mstari ule wa 20 kuanzia 20 mpaka 30 na 40, anakuambia hivi, achilia na wewe utaachiliwa. Lakini kitu cha sita, usimfuatilie tena aliyekuacha. Ina maana kama hana mpango wa ndoa. Kuna wengi leo tulikuwa na watu ambao ukihalisia hawajawahi kutupa promise za ndoa, au hawakutaka kuolewa na sisi, au hawajawa tayari kuolewa kwetu, au hawajawa tayari kutuoa, lakini tuko tayari tunazidi kuwalilia. Tuko tayari kuzidi kuwavuta kwenye maisha yetu, tuko tayari kuzidi kujitoa na kujimwaga zaidi, tuko tayari kuachilia miili yetu kuzidi kuchoshwa. Ndugu, unapozini, maziwa kwa mwanamke analala, lakini viungo vyake vinakosa thamani. Kwa mwanaume wewe utahonga hadi uchanganyikiwe, lakini utazidi kupotezewa muda na akili itazidi kusizi, na mwisho wa mwisho utakosa thamani kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani hatujaumbika kustruggle kwa ajili ya vitu. Vitu vimeumbika vistruggle kwa ajili yetu, lakini tukishamweka Mungu kwenye maisha yetu. Hebu angalia, Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wanavua samaki usiku kucha, hawakupata kitu. Lakini Bwana Yesu alipokuja akawaambia, twika nyavu zenu kilindini bana, mtapata samaki. Waliposema kwamba kwa neno lako Yesu tunazishusha nyavu, ndugu, walizidiwa na samaki, wakaita hadi majirani kuja kuwasaidia samaki. Lakini pia kuna kipindi wakaja wakaambiwa, walikuwa wamevua samaki usiku kucha, wakaja wakavuna samaki 153 nyingi hadi nyavu zikataka kukatika. Sasa hii inakufundisha nini? Tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Mungu akiwepo ndiye analeta mvuto, analeta taswira, analeta chumvi, analeta asali na thamani. Mwanadamu hana mvuto wa aina yoyote kama hana Mungu kwenye maisha yake. Kuna wengine wanatumia dawa, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanatumia ushirikina, lakini hayo ni ya muda na yatakumaliza, kwa sababu unaenda kuchukua dawa either umloge mtu akupende, kumbe unaenda kuibiwa nyota, unaenda kuharibiwa maisha, unaenda kupukutika, unaenda kuibiwa ile nuru na kuwekewa giza. Na hayo ni ya muda. Mungu ataachilia laana hata ya kiuchumi. Sasa wewe unapigania mapenzi, alafu ukishaenda kwa waganga, ina maana Mungu ataachilia laana kwenye biashara, laana kwenye kazi, laana. Kwa hiyo unashangaa ni mtu majanga juu ya majanga. Kumbe nini? Uliamua kumwasi Mungu, ukaenda kwa wachawi, waganga, washirikina, au uliamua kumwasi Mungu kwa kutenda maovu, uzinzi, ukaanza kununua malaya, ukaanza kuuza mwili wako, Ukaanza kujiachilia na kubebeshwa mimba na kuchezewa na kila mwanaume huku ukililia ndoa. Ndugu, mwanaume yeyote aliyekuzini kabla ya kukuoa, ndugu, anza kuwa na doubt, huyo yawezekana asikuoe milele. Mwanamke kabla ya kuzini anakuwa na mvuto 100%. Anapozini mvuto unapungua mpaka 50%. Unapolala na mwanaume akakubebesha mimba, ina maana mvuto unashuka mpaka 10% au hata 0. Ndio maana wengi waliozalishwa wametelekezwa na wanalea wenyewe kama baba na mama. Rafiki yangu, stuka toka usingizini. Lakini kitu cha saba, jua dunia tunapita. Hicho kitu kina kijue, na kila mwanadamu atakufa. Hata yule aliyekukataa, hata yule aliyekuaza, hata yule aliyekuona si chochote atakufa. Kwa hiyo hauna haja ya kumlilia mwanadamu. Mtegemee Mungu, ataleta mtu sahihi ukiwa kwenye uchumba. Lakini kama ni kwenye ndoa, ina maana ni maelekezo mengine. Hutakiwi kuachana na mwenzi wako au kupeana talaka na mwenzi wako, labda kama ni kosa la zinaa. Mwenzi wako akikusaliti akazini, hata ukiachana hujafungika. Lakini ukiwa hajazini ni kosa lingine. Ukimwacha mwenzi wako ambaye mpo kwenye ndoa, ndugu, ni kosa na utaenda jehanamu ya moto. Lakini 8, ruhusu furaha yako ya ndani ianze kutawala maisha yako. Wengi tunataka furaha kutoka kwa wapenzi wetu, maneno matamu kutoka kwa watu wengine, kwamba ndo tutapata amani, tutapata furaha. Lakini ukiwa ni mtu wa hivyo, utazidi kuishi maisha ya mateso na maumivu. Furaha ianzie ndani yako, ujikubali, ujithamini, umwamini Mungu. Maana maandiko yanasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa usipojipenda wewe, ukajithamini, ukajiamini na ukaamini Mungu alichoweka ndani yako, hakuna atakayeamini chochote ndani yako. Usipotengeneza furaha yako, ukiwa unatafuta furaha kwa mwanadamu utaangamia. Kumbuka furaha yetu kutoka ndani, sosi ni Mungu aliyetuumba akatuweka duniani. Kwa hiyo unapompa nafasi, furaha kutoka ndani itaanza, kwa sababu kuna matunda 9 ya Roho Mtakatifu, na tunda mojawapo ni furaha, tunda mojawapo ni upendo, amani, uvumilivu. Soma kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Lakini 9, timiza maono na ndoto na malengo yako. Kama ameachwa, umeachwa. Kwa nini unahangaika? Kumbuka Mungu hajakuumba hapa kuja kufanya mapenzi. Mungu hajakuumba hapa duniani kuja kuzini wala kufanya vitu kama hivyo, hapana. Kama akipatikana mtu, it's okay, ni baraka. Kama hajapatikana, kuna maono, kuna ndoto. Sasa kitu kinachomfanya mwanadamu achanganyikiwe na mapenzi, kwa sababu mapenzi yanaongozwa na hisia, lakini maamuzi mazuri, kumcha Mungu, kunaongozwa na akili na maamuzi mazuri. Kumbuka mwanadamu amezaliwa zawadi ya nafsi na Mungu, na alipopewa nafsi akapewa ndani ya nafsi kuna akili, hisia na maamuzi. Sasa wengi wanaoathirika na mapenzi na wanajuta, wanaumia, ni kwa sababu wanachukua kitu kinachoitwa hisia wanachanganya na kitu kinachoitwa maamuzi yasiyo sahihi. Kwa hiyo wanapata majanga kwenye maisha. Lakini watu wanaofanya maamuzi sahihi ni wale watu wanaochukua roho wa Mungu wakachanganya na maamuzi sahihi na akili, leo wanafanya vitu vikuu duniani. Lakini watu wa mwilini wa hisia walichukua mwili wakachanganya na hisia, leo wanafanya maamuzi yasiyofaa kwenye maisha yao. Lakini kitu cha 10, usijutie wala kujihukumu kwa kosa lolote ulilofanya au mwingine alilofanya. Usije ukajuta kwa sababu mtu kakuacha. Usije ukajuta kwa sababu mtu hakuthamini. Usije ukajuta kwa sababu wewe una thamani kuliko yeye. Kama wewe usingekuwepo, yeye angetoka wapi? Kwa kumbe tunagundua wote walio kwenye maisha yetu hawana nguvu, hawana thamani kama sisi, kwa sababu walikuja wakatukuta sisi tukiwepo. Tusingekuwepo sisi, wasingekuja. Sasa kwa nini wale waliokuja kwenye maisha yako leo una sweti jicho, leo unaumia, leo unahangaika, leo hauli, hulali, husinzii, umeanza kuugua hadi vidonda vya tumbo, imefikia level hadi unataka kunywa sumu. Leo umeshabeba sumu, unataka kwenda kunywa ufe. Ndugu, uhai wako ni wa thamani, na ukifa kwenye kujiua kwa sababu ya mapenzi ni kwenye moto moja kwa moja na hautaweza kuokolewa. Kumbuka kuthamini kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Hujaja kwa ajili yako, Mungu ameweka kusudi la kutimiza. Usije ukalikatisha kusudi la Mungu kwa sababu ya tamaa. Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Lakini 11, songa mbele, pona maumivu, Lakini pia msihi Mungu akuletee mtu sahihi. Mungu ni Mungu mwaminifu. Unapoomba mpenzi ukiwa na pressure, shetani ataleta mtu asiye sahihi, na wengi wamejibiwa na shetani mwanzoni. Nitakufundisha kinachofuata, nini kinachoweza kufanya mwanadamu ambaye labda ameomba kwa Mungu apate mwenzi, akaletewa kwenye ndoto akaoneshwa, lakini yule hakuwa mtu sahihi. Ni nini kinachotokea? Au Mungu kwa nini alipotuletea mpenzi fulani sahihi, na kwa nini sasa ije ishindikane kupata matokeo ya ndoa? Ni kwa nini? Ni nini kilichotokea? Hayo tuyasubiri kwenye darasa linalofuata. Nataka nikufafanulie vizuri ili uweze kuelewa. Lakini Mungu ni Mungu anayejibu maombi, na kila mwanadamu Mungu anamwazia mema. Ila kilichokufelisha mpaka leo kwenye uchumba na kwenye ndoa ni kwa sababu umekiuka sheria na kanuni za Mungu. Umejigawagawa ovyo, umekuwa na tamaa ya mapenzi, unamlilia yule mtu, unakuta unafanya vitu ambavyo ungefanya kwenye ndoa, kwenye uchumba. Unaishi maisha yasiyo na matumaini, huna imani, huna matumaini na huna furaha kwenye maisha yako. Umekuwa ni mtu ambaye unahisi mapenzi ndo chanzo cha furaha. Kwa hayo yote yanamfanya Mungu akasirike na aone wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, anahitaji yeye moyo wetu, akili zetu, fahamu zetu, yeye ndo apewe namba moja, alafu wengine tuwapende kama nafsi zetu. Ina maana tuwapende kwa akili, kwa maamuzi na kwa hisia. Tusije tukawaruhusu wakajimwaga au tukawaweka kwetu wakaanza kuendesha maisha yetu yote na kututawala na kuondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Kuna watu leo wameamua kuacha kusali, kwenda kanisani, kuomba kwa sababu wapenzi wao walibadilika, wapenzi wao hawawathamini tena. Sasa ukiona umemwacha Mungu eti kwa sababu mpenzi amekuacha au amebadilika au amekukataa, ndugu, utaangamia, kwa sababu Mungu pekee ndiye anayeweza kukupa furaha tena na kuruhusu kitu kuja kwako. Sasa unapomwacha tena Mungu na huyo amekuacha, ndugu, jua ni majanga. Wengi ndio maana wanakunywa sumu, wengi ndio maana wanajiua, wengi ndio maana wanaishi maisha ya mateso, wengi ndio maana wanaugua magonjwa ya moyo, wengi ndio maana wanateseka, na wakati ni kitu ambacho kisingekutesa. Unapomrudia Mungu, Mungu ataleta vitu vikuandame kama dhahabu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.